Naam, mpenzi mtazamaji wa Mwadzipha TV, niko hapa Abdulkarim Kuchengwa, ukipenda Malenga msema kweli. Na leo naongea na ndugu Waislamu wananchi ambao tuko nao hapa siku leo, tukiongelea kwamba mwezi wa Ramadhani umeisha. Je, wanasikiaje? Hisia zao ni zipi na maoni yao ni gani? Moja kwa moja anaanza naye mrembo hapa. Mambo, unaanza jina lako kwanza, alafu tuelezee unasikiaje Ramadhani imeisha.
Naam, kwa majina naitwa Fatma Natasha, ukipenda Sauti ya Ninga. Ramadhani imeisha, tunasikitika. Binafsi nasikitika, lakini vile vile pia nashukuru alhamdulillah nimeweza kuona Idi, so I'm so excited. Alhamdulillah.
Asante sana. Na niko na babu hapa. Babu, habari yako babu?
Mzuri sana mtangazaji.
Anza kwa majina yako alafu tuambie unaonaje Ramadhani imeisha.
Majina yangu kamili mimi naitwa Nasiri.
Ngoja mikrofoni kuwekee babu ndio ongee. Twende babu.
Majina yangu mimi naitwa Nasiri wa Maulidi, na nina furaha kwamba niliweza kuvuka, manake ni hatua kubwa kwamba kuweza kufika katika mwezi wa Ramadhani kuufunga na kuumaliza, na kwamba kwa sababu niliumaliza basi ni jambo zuri, na naomba tu Mwenyezi Mungu aniweke ili mwakani pia niweze kuufunga mwaka mwingine.
Inshallah hao ndio wazee busara waliobakia ambao tunawategemea katika nchi yetu. Songea babu kwenye kamera tu, songea kando babu, songea kando. Sasa karibu dada. Anza kwa majina yako alafu tuambie una maoni gani kuhusiana na Ramadhani imeisha.
Kwa majina naitwa Maimuna Kisinyo. Na wallahi tunasikitika sana kwa sababu mwezi umetuaga, lakini pia tunafurahi kwa sababu Idi tumeiona. Kuna wengine walikufa katikati ya Ramadhani, Idi haijaiona, na tunamwomba Mungu pia inshallah mwakani tuje tuione tena.
Hayo ilikuwa ni baadhi tu ya maoni ya wale tulikuwa nao siku ya leo kwenye Mwadzipha TV. Wanasema kwamba wanasikitika Ramadhani imeisha kwa sababu ni mwezi ambao una fadhila nyingi ndani yake, mwezi ambao una mahaba, mwezi ambao una baraka nyingi ndani yake. Na tunamwomba Mungu inshallah Ramadhani ijayo tuweze kufika salama salimini, tufunge Ramadhani tukiwa wenye afya njema kabisa. Na inshallah wengine pia ambao hawajaolewa, ambao hawajaoa, Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia wapate wake nao waoe. Inshallah tukutane katika awamu ya pili ya kipindi hiki chako cha Mwadzipha Mwadzipha. Asante sana.